Wiki hii kwenye Maisha na Afya tunaangazia tatizo la upungufu wa damu mwilini. Hamjambo na karibuni kwenye Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa. Leo tunaanza kuzungumza swala la ugonjwa wa upungufu wa damu mwilini, hali inayojulikana kwa Kiingereza kama anemia. Anemia ni hali inayojitokeza pale damu ya binadamu inapozalisha idadi ndogo kuliko kawaida ya seli nyekundu, hii ikimaanisha kuwa mwili wako haupati damu yenye hewa ya oksijeni ya kutosha na hivyo kuufanya kujihisi mchofu na dhaifu. Matibabu wanayoweza kupatiwa mtu hutegemea na matokeo ya ukaguzi wa daktari. Tunaelekea nchini Kenya ambapo ripoti inaeleza kuwa utafiti uliotolewa mwaka huu umeonyesha kwamba mwaka 2021 takriban watu bilioni 2 kote ulimwenguni waliathiriwa na tatizo la upungufu wa damu, yani anemia. Ripoti hiyo pia imeeleza kuwa nchi za Afrika ya Magharibi na Kati zinaathiriwa zaidi na kiwango kikubwa cha wagonjwa wa anemia. Mwandishi wetu kutoka Nairobi, Mohamed Yusuf, ametuandalia ripoti kuhusu tatizo hilo barani Afrika na namna linavyoweza kutatuliwa. Ripoti hiyo inasomwa hapa na Harrison Kamau.
Miriam Kita na Sylvia Nyango wana tatizo la anemia, hali ambayo inamwathiri mtu mmoja kati ya kila watu wanne. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, wanawake wanapatwa na anemia pale seli nyekundu za damu zinapokuwa chini ya gramu 12 kwa kila desilita na kwa wanaume gramu 13 kwa kila desilita. Kita na Anyango kwa kiwango fulani wanalaumu ujauzito wao.
Kenye nafanya mimi, kenye nikifikiria kimimi, ya kwanza ni vile nimefuatanisha mtoto kwa haraka. Ya pili pia ni hiyo kukosa vyakula, hizo tu.
Sasa siwezi fikisha hapo damu mali inafaa, sababu ya nafaa nikule kienyeji ndio hiyo damu ikuje mingi kwa mwili. So unajua sasa nikizaa nitakuwa na shida sasa.
Kulingana na wataalamu wa afya, anemia wakati wa ujauzito inahusishwa na kuongezeka kwa viwango vya kujifungua kabla ya mimba kutimia muda wake, kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua, uzito mdogo wakati wa kujifungua, mtoto aliyefia tumboni au maambukizi kwa mama na mtoto. Dalili za anemia ni kama vile tatizo la kupumua, kizunguzungu na uchovu. Madaktari wanasema kwamba chanzo kuu cha anemia ni ukosefu wa chakula chenye madini ya iron ambayo ni muhimu kwenye ukuaji wa mwili. Vyanzo muhimu vya iron ni pamoja na nyama, kuku, samaki na mayai.
What I've been witnessing is
Kile ambacho nimekishuhudia kikiongezeka ni anemia itokanayo na ukosefu wa iron, na suala linalochangia zaidi ni uhaba wa chakula katika kaya. Wagonjwa wetu wengi hawana uwezo wa kupata chakula chenye iron ya kutosha au hata chakula kabisa. Mara nyingi wanaishia kukaa bila chakula au wanalazimika kupunguza kiwango cha chakula wanachotumia au chakula bora.
Utafiti wa 2023 uliofanywa na taasisi ya Health Metrics and Evaluation uligundua kwamba kiini cha anemia mwaka 2021 ilikuwa ukosefu wa iron ya kutosha kwenye chakula. Uhaba wa iron ulichangia theluthi mbili ya kesi zote za anemia ambazo ziliwaathiri wanawake milioni 825 na wanaume milioni 444 kote ulimwenguni. Kulingana na utafiti huo, mataifa yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara yalikuwa yakibeba mzigo mkubwa sana wa anemia, na ni nchi kama Mali, Togo na Zambia ambazo zilibeba zaidi ya asilimia 50 ya kuenea kwa tatizo hilo. Mbali na ukosefu wa iron, sababu nyingine za anemia ni pamoja na malaria, HIV na matatizo ya damu. Joseph Njoroge ni mhadhiri wa masuala ya ukunga na uuguzi kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Amref mjini Nairobi. Anasema kwamba anemia inaweza kutibika kwa kupatiwa lishe bora.
So once this is detected, we start by introducing iron-rich foods.
Mara tu anemia inapogunduliwa, tunaanza kumpa mgonjwa chakula chenye madini ya kutosha ya iron. Tunaweza pia kumpa vyakula mbadala ambavyo vimependekezwa na Wizara ya Afya.
We can also introduce iron supplements. This has been government is putting some
Iwapo anemia imefikia viwango vya juu mno au hatari, basi tunaongeza damu ili kujiongezea na damu ya mgonjwa ili kufanya hali kuwa nzuri zaidi.
extreme or severe.
WHO inalenga kupunguza anemia miongoni mwa wanawake walio na umri wa kuweza kushika mimba kwa takriban asilimia 50 ya viwango vya 2021 kufikia mwaka 2023. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na sasa tunaelekea hadi mjini Mombasa ambapo mwandishi wetu amezungumza na watu mitaani kuhusu tatizo la ugonjwa wa anemia na kupata ufahamu wao.
Anemia unaweza kuwa mara mbili. Ima umezaliwa kutoka mwanzo kuzaliwa kwako, wewe ni mtoto ambaye huwa una saa nyingine ama tuseme ni maradhi ambayo ya kupata upungufu wa damu mwilini, umezaliwa nayo. Nyingine wewe kama mtu mzima au tuseme wewe ni wa kupita umri wa utoto, waweza kuipata ikiwa madini, upungufu wa madini fulani ndani ya mwili yamepungua ndani ya mwili wako.
Anemia ni kukua, ni ile pengine umezaliwa ukiwa tayari unakuwa na ugonjwa wa anemia, ile ambayo inaitwa sickle cell anemia, na kuna hii anemia ambayo unapata in between, unapata pengine unaumwa na kichwa sana, ama body yako unajisikia kama uko mnyonge, waumwa na kichwa, uko mnyonge, hauwezi kazi, uko na usingizi kila wakati. Inakuwa ukipima unaambiwa uko na ile madini inaitwa iron iko chini kwa mwili. So kama iko chini ina maana uko na hiyo ugonjwa ya iron.
Moja ndo akuwe na ions kwa mwili yake, lazima kwa wingi atumie fruits, matunda na hizi mboga za vienyeji vienyeji zitamsaidia sana. Mfano na hii fruits kama beetroot, pia kwa kienyeji naweza advise mtu atumie kama hii mchicha, managu kama hizo.
Naam, baada ya kupata maoni mbalimbali kuhusu ugonjwa wa anemia, sasa tunaungana na mtaalam wa masuala ya damu Daktari Ibrahim Bello kutoka hospitali kuu mjini Abuja, Nigeria, akitupa maelezo zaidi juu ya ugonjwa wa upungufu wa damu, yani anemia.
Anemia means
Anemia inamaanisha upungufu wa hemoglobin ndani ya damu.
concentration,
Hii hemoglobin ina seli nyekundu na ni kiungo ambacho kina rangi.
and this hemoglobin is contained in the red cells, and the hemoglobin,
Kazi yake ni kusafisha hewa ya oxygen kwenye damu. Wanawake wengi na watoto ndiyo makundi mawili makuu ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuwa na anemia.
women and children, these are the two groups that are more likely to. One, in the case of women, because of their menstrual cycles, then also because of during pregnancy, they are losing large
Kwa upande wa wanawake, hii inaweza kuchangiwa na hedhi kila mwezi na pia kwa sababu ya ujauzito wakati wa kujifungua, wanawake hupoteza damu nyingi.
While in the case of children, because they are growing spur, those that stay around swamp rivers tend to go and drink water from the swamp continuously because of what we call acute necrosis.
Kwa upande wa watoto, wanaweza kupata anemia kwa sababu wanaendelea kukua. Pili, watoto ambao kwa vile wanazunguka zunguka, hasa wale wanaoishi karibu na mto Swan, hunywa maji kutoka mto huo ambayo ni safi. Hii inaweza kuathiri figo na inaweza kupelekea kile tunachokiita matatizo ya niva.
In the brain, you can have what is called watershed infarcts.
Katika ubongo unaweza kuwa na kile kinachoitwa kuganda damu.
You can have ischemic infarcts in the heart.
Matibabu ya anemia kimsingi ni kutumia dawa au kuongezewa damu.
It's either drugs or transfusion.
Mbali na hayo, lishe bora ni muhimu sana.
But apart from that, nutrition is also very important.
Kwa hiyo kama mtu anakuja na anaonekana ana anemia, tunamshauri umuhimu wa kuwa na lishe inayostahili kulingana na aina ya anemia aliyonayo.
So if a person comes and is already anemia, one, we advise proper diet to be taken, depending on the anemia he's having.
Kwa hivyo zaidi tunamshauri ale nyama ambayo ina madini ya iron na bidhaa za maziwa ambazo zina vitamin B12, kadhalika mboga ambazo zina folate.
Then dairy products that are rich in vitamin B12. Then
Pili, pia tunampatia mgonjwa dawa ambazo tunatumia kutibu anemia.
this is one. Then secondly, we also place the patient medication.
Baadaye kama kuna haja ya kuongezewa damu, iwapo mgonjwa wa anemia na anaonyesha dalili hizo, basi tunamfanyia hivyo.
Patient is manifesting the symptoms and warrants transfusing that
Pia wanawake wajawazito ni muhimu kuangaliwa kiwango chao cha damu kama kipo sawa, na inapobidi basi wapatiwe dawa ambazo zitawasaidia kuongeza kiwango cha damu mwilini.
antenatal is very important because ab initio, their blood level will be assessed and they will be placed appropriate hematinics.
Tukiendelea na ripoti zetu, sasa tunatupia macho suala la ndoa za wasichana wadogo, ambapo kwa mujibu wa utafiti mpya uliotolewa mwezi Julai na Taasisi ya Taifa ya Takwimu nchini Msumbiji, wanawake 4 kati ya 10 waliolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Taratibu ambazo ni kinyume cha sheria na ni ngumu sana kusitisha na hatari sana kwa wale waliojaribu kuikwepa hali yao. Mwandishi wetu Andre Batista na ripoti kamili, na Patrick Nduwimana anatusomea ripoti hiyo.
Katika mji wa Manica katikati mwa Msumbiji, msichana mwenye umri wa miaka 11 ana ujauzito wa miezi 4. Msichana huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu za kiusalama, anasema alinusurika ubakaji na kulazimishwa kuolewa.
Wakauya konditora, wakauya kogwejura chini.
Nilikuwa nyumbani kwa mama yangu, alifika akavunja mlango na kunileta hapa nchini Msumbiji kutokea Zimbabwe. Alinibaka, alichukua ubikira wangu na kunitia mimba.
Nchini Msumbiji, umri wa chini kwa msichana kuolewa ni miaka 18, lakini utafiti mpya uliotolewa mwezi Julai na Taasisi ya Taifa ya Takwimu inasema wasichana 4 kati ya 10 waliolewa kabla ya kufikia umri huo. Ndoa hizi za mapema mara nyingi zinaishia na ujauzito. 3% ya wasichana katika ndoa za mapema wanakuwa ni kina mama wanapofikia umri wa miaka 14. Mwaka wa 2021, katika umri wa miaka 16, Poni Francis aliamua kuondoka katika ndoa. Mume wake alikataa kukubali kutengana naye na kuajiri baadhi ya watu wamuue.
Logo quando eu saí de
Wakati nilipoondoka nyumbani kwenda shule pamoja na wasichana wawili, tuliwaona wanaume wawili barabarani, wanaume watu wazima. Mmoja alivua shati lake, alificha kisu. Mwingine kijana, halafu alionyesha kisu chake. Walisema wasichana hao wanaweza kuondoka, lakini mimi nilitakiwa nibaki. Nilikaa, lakini nilianza kufikiria na kuanza kukimbia. Niliangusha vitabu na kalamu zangu nilivyokuwa nimevishika. Walinipata na kunichoma kisu, walinichoma katika jicho moja na sasa naweza kuona na jicho moja tu.
Majeraha ya Francis yalikuwa mabaya sana kiasi kwamba ilimlazimu kujifunza kutembea, kuzungumza na kuwaamini watu. Washambuliaji walishtakiwa na kukutwa na hatia mwezi Juni. Ushindi sio tu wa Francis, lakini pia kwa mapambano dhidi ya ndoa za mapema, kama anavyoeleza Anchia Mulima, mratibu wa taasisi ya Lemuchika ambayo inawasaidia wasichana na vijana wa kike kama Francis wakati wa kupata afueni na kuwapatia msaada wa kisheria.
Foi uma das coisas que
Ilikuwa moja ya mambo chanya ambayo tumefikisha mwaka 2023. Pongezi kwa Lemuzika kwa sababu tunaweza kupambana mpaka mahakama ifikirie haki zetu na kukubali kuwa msichana huyu ana haki ya kushinda kesi.
Takwimu za kitaifa zinaonyesha kwamba licha ya miongo kadhaa ya mapambano dhidi ya ndoa za mapema na ujauzito wa mapema, Msumbiji bado ina kazi ya kufanya kuelekea katika kutatua matatizo yote mawili. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Taasisi ya Bill na Melinda Gates imetoa ripoti yake ya kila mwaka ya Goalkeepers Report ambayo inalenga kufuatilia maendeleo ya azimio la Umoja Mataifa la maendeleo endelevu. Ripoti ya mwaka huu inaangazia mzozo wa afya ya mama na mtoto duniani kote ambayo inaathiri mama takriban katika nchi zote zenye kipato cha chini, kati na kikubwa. Katika nchi kusini mwa jangwa la Sahara inakadiriwa kuwa takriban wanawake 390 kati ya 100,000 watafariki wakifikia wakati wa kujifungua kufikia mwaka 2030. Vifo vya mama vimeongezeka katika miaka ya karibuni hapa Marekani, hususan miongoni mwa wanawake weusi. Melinda Gates ambaye ni mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill na Melinda Gates alizungumza na Linord Moudou na kueleza kuwa maendeleo yanawezekana kufikia kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa vile mbinu mpya zimepatikana ambazo zinaweza kuokoa mamilioni ya maisha.
Well, some of the innovations that we highlight,
Baadhi ya uvumbuzi tunaoangazia ni mambo kama vile kupatiwa iron kwa njia ya sindano. Kuna daktari mwanamke nchini Nigeria ambaye amekuja na mpango wa kumpatia mgonjwa iron kwa njia ya IV ambao huchukua takriban dakika 15 tu. Tunachojua ni kwamba hiyo hupunguza hali ya mwanamke kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua. Hakika huo ni uvumbuzi mzuri sana na ambao unahitaji kuongezwa haraka. Azithromycin, dawa maarufu ya antibiotic ambayo wengi wetu huitumia tunapopata maambukizi na gharama yake ni ndogo tu. Wanaweza kupatiwa wanawake wakati wa kujifungua ili kuzuia sepsis ambayo ni maambukizi mabaya.
one other thing.
Tuliangazia aina 7 za uvumbuzi mwingine, lakini mojawapo ni kama mkeka unaojulikana kama Emotiv umewekwa chini ya mama anapojifungua, ambao unaweza kupima kiwango cha damu aliyopoteza mama wakati wa kujifungua na hivyo kumpa taarifa daktari kuingilia kati na kujua jinsi ya kumtibu mama. Kwa hiyo tunaangalia uvumbuzi huu wote na kutambua nini kinaweza kusaidia kupunguza vifo vya mama wakati wa kujifungua. Tunahakikisha kuwa zote zinaweza kutumika kwa urahisi katika maeneo yenye kipato cha chini na cha kati.
Na kufikia hapo hatuna budi kutia kikomo kipindi chetu kwa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kufikisha kipindi hiki kwako, mimi ni Aida Isa kwa niaba ya Mkamiti Kibayasi nikiwaaga bye bye hadi wiki ijayo.